Niko kwenye maeneo ya tofauti hivi. Kabla sijatambulisha, lazima kwanza niulize wenyeji wangu hapa ni wapi? Konda, habari yako?
Salama.
Salama. Naona upo katika majukumu yako ya kila siku.
Ndio.
Hili ni daladala kwenda wapi mpaka wapi?
Bunju Makumbusho.
Bunju Makumbusho.
Eh.
Hapa ni wapi?
Makumbusho.
Ala, hapa Makumbusho. Asante.
Haya.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, kama ambavyo Konda ametujulisha hapo, amesema hapa ni katika kituo cha Makumbusho, kituo kikubwa sana cha daladala ambapo zinapatikana daladala nyingi sana za kwenda Bunju, za kwenda katika maeneo tofauti tofauti. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusoma vichwa vya habari ambavyo vimejitokeza katika magazeti tofauti tofauti kwa siku ya leo. Kama ambavyo nimekujuza, niko Makumbusho, lakini kabla sijakwenda kusoma hayo magazeti, nikupe taarifa nzuri kutoka kwa K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa nchini Tanzania. Wanapatikana pia Instagram kama K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago, wanasafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Ukiona mzigo wako uko China unataka ufike Tanzania, wasema Mapembe Lokago, bila kuwasahau Josen Traders, wanauza vifaa bora kabisa vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Taarifa nzuri ni kwamba wanaweza pia kuwekeza pesa kidogo kidogo, ikishatimia unachukua vifaa vyako unaendelea na ujenzi wako. Hao ndio Josen Trader. Tuanze kusoma magazeti na wadau tofauti tofauti wa michezo. Naitwa Latifa, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Tushikie hili gazeti moja. Yako mengi hapa, unaona yako magazeti manne.
Mwana Sports nimeona.
Umechagua gazeti gani?
Mwana Sports mimi napenda.
Mwanaspoti. Kwanza kabisa napenda kujua wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi.
Mwananchi.
Yeah.
Yaani mwananchi ule lialia kabisa.
Young Africans.
Asante. Tusomee hapo kurasa za mbele kabisa za gazeti, vichwa vyake vinasomekaje? Lakini kabla ya kusomea, ujitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Daudi, Daudi Amani.
Mbona sauti iko chini wakati mwanzo nimesikia unaongea kwa nguvu kweli?
Mimi kwa majina naitwa Daudi Amani Umeme.
Daudi Amani Umeme.
Ndio.
Sawa, tusomee hapo.
Hapo nimeona kabisa kuna sehemu ameandika hapa mambo kama mbele. Nabii Yanga hii ina watu. Alafu upande wa kulia hapo nimeona kwa juu kabisa hapo ameandika Serengeti kuanza na Japan. Na hii sio itakuwa ni kwenye mashindano ya Olympic sijui ya nchi gani. Alafu kwa chini
Subiri, subiri. Hapa kwenye mambo kama mbele hapo. Hebu tuelezee, unahisi hayo mambo kama mbele ni mambo yapi? Na umesema ni mwananchi?
hapo nimeona, yes, hapo nimeona kwamba ni kambi ya Young Africans walioko nanili Kigamboni. Ni sehemu ambapo wameonyesha kwamba ni sehemu ambapo timu yangu ya Yanga imeamua kuweka kambi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya ligi ya mwakani itakavyokuwa. Na hii ni sehemu ya picha ambayo wamepiga hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba sehemu ambapo wananchi wameenda kuweka kambi sio sehemu ambayo haieleweki. Sababu tunaona hapa kuna viwanja vya basketball, kuna viwanja vya mpira, kuna viwanja vya tennis, alafu na majumba kibao ya kifahari.
Yaani kwamba ni sehemu ambayo imekamilika.
Ndio, yani ni sehemu ambayo imekamilika na kila kitu. Yaani haimaanishi kwamba Yanga wameshindwa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuweka kambi, kwa wakati Tanzania kambi ambayo Yanga wanatakiwa kuwa nayo kwa muda wote ipo. Ndio. Alafu kwa upande wa pili tena tumeona kuna sehemu ameandika hapa Mdamu amepata shavu jipya.
Gerard Matias Mdamu.
Ndio. Alafu kwa chini hapa pia tumeona wameandika kuhusu Cristiano Ronaldo, Atletico Madrid wamemkataa Ronaldo. Na kwa chini kabisa hapa tumeona tena wameandika kwamba Zoran atamba tunaanza upya.
Ule usajili wa Simba ambao wamefanya, wamemtambulisha beki kitasa Mohamed Ouattara kama ambavyo anaonekana hapo. Hebu mzungumzie hata kwa uchache.
Kwetu sisi jamaa hajatupa pressure yote ile. Kwa sababu sasa hivi tuna beki ambaye ana uwezo wa kukaba hata wachezaji watatu wa Simba. Mzee wa kazi chafu, yani Kibangala.
Anakaba?
Yani Kibangala ana uwezo wa kukaba hata wachezaji watatu wa Simba peke yake. So mshikaji hawezi akatupa sisi pressure.
Anasema ametoka huko amekaba sana watu kutoka Ulaya huko.
Wao ndio wanaongea wao kama mashabiki wa Simba. Lakini sisi kama sisi tuna wachezaji wenye uwezo, uzoefu mkubwa sana. Na so kwamba eti hatujui, na tumejionea wenyewe ligi ilivyoanza na ilivyoisha, tumejionea wenyewe. Timu imecheza mechi 30, tumeruhusu magoli 8. Lakini wao walikuwa na beki ambaye amechukua tuzo ya beki bora kwa ajili ya mkaba Mayele, huku timu yake ikifunga magoli mechi 4 kwenye ligi, mechi 3 kwenye FA, mechi 1. Lakini huyu yani Kibangala, kuna mechi ambayo nimeshuhudia ya Simba na Yanga FA peke yake.
Amewakaba wachezaji wawili wa Simba, Clatous Chama na Bernard Morrison, kabla Bernard Morrison kurudi Yanga peke yake. Ndani ya muda mchache kabisa akawapoteza. Yaani Kibangala, mzee wa kazi chafu.
Yannick Bangala. Kwa hiyo amfikii hata kidogo Mohamed Ouattara.
Hata kidogo. Yaani kwanza amechukua tuzo yenye thamani kubwa zaidi ya tuzo yoyote ile kwa Tanzania, mchezaji bora wa ligi. Sababu kwenye ligi tulikuwa na makipa bora, mabeki bora, wafungaji bora, magoli bora, lakini mchezaji bora yani zaidi ya yoyote, yani Tanzania nzima hakuna kama Yannick Bangala, mzee wa kazi chafu.
Sasa ndo wanasema huyu ndo ameletwa kuwa mbadala wake, ni kwa maana ya kiboko.
Sasa tunataka tujue ana maajabu gani? Alikuwa anachezea timu gani na amefanya nini huko alikotokea?
Wewe hujui balaa alilofanya huko.
Hatujui. Hatujamuona kimataifa wala hata mitandaoni kwanza hatujawahi kumuona, hata sura yake hatujawahi iona, hata mitandaoni.
Anacheka, unacheka nini?
Nimefurahi sana kwa maongezi yake.
Hata mitandaoni.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi wa Yanga.
Ndio maana unafurahi.
Na kwa sababu gani unajua nafurahi? Kwa sababu kitu anachokizungumza ni kwa sababu huyo, yani Kibangala ni mchezaji ambaye sisi tumeshamuona kitu gani alichokifanya na mpaka msimu umeisha. Ila huyo ambao kaletwa ni tetesi na tunaona kama yaani tunazungumza kama ni clip tu, watu wanaona clip kwamba mtu kule kafanya nini, kwa ina maana akija huku basi kiwango cha kule anataka kilete mpaka huku. Hapa ndo Tanzania bana.
Yaani kwamba huko utafanya vizuri lakini ukifika Tanzania
Umeshafika mwisho kwa vyovyote vile.
na kwenu pia.
Wa kwetu. Kwa sababu yani alichokizungumza huyu nimefurahi kwa sababu gani? Kwa Bangala sisi tumeshaona kwamba kacheza nini na kajitahidi vipi. Kwa ina maana kwa msimu huu tuna imani naye. Ndio maana tunazungumza. Lakini mimi siwezi kumzungumzia mtu ambaye yupo huko au katoka huko na bado hatujaona mpira hapa kwamba unaenda vipi. Cha kwanza mpira wetu sisi hapa unachezwa kwa akili, nguvu, kwa namna yoyote vile. Hasa kama mtu kashazoea mpira wa kitabu kule, hapa atakuwa aje ale ugali wa dona kwanza.
Sawa, tuendelee, tumalizie kusoma kichwa kingine hapa cha habari cha juu ambacho kimejitokeza.
Aha.
Tumalizie hapo.
Alafu hapa chini kabisa tumeona upande wa kulia Atletico Madrid wamemkataa Ronaldo. Hatujajua kwa nini. Lakini kwa upande wangu mimi nimeona kama vile wamekosea sana. Kwa sababu Ronaldo ni mchezaji mwenye uzoefu sana mechi za kimataifa. Tumeona hata alivyokuwa na Manchester United. Manchester United ni timu ambayo ilikuwa mbovu sana ndani ya ligi na kwenye klabu bingwa. Lakini Ronaldo alijitahidi kwa uwezo wake wote, amemaliza nafasi ya tatu katika wachezaji ambao walifunga magoli mengi Uingereza baada ya Mohamed Salah, Soni, alifuata Ronaldo magoli 18. Kama Atletico Madrid wamefanya hivyo, yani amekosea sana kwa upande wangu mimi.
Shika na hii.
Aha.
Au hapo atamsaidia. Unataka umsaidie?
Nimsaidie nini?
Kusoma magazeti.
Nataka nimsaidie.
Ehe, naomba tusogee tusome. Naomba nisimame hapo.
Yanga nyie pigeni kelele, tunawaandalia maumivu.
Wewe kwanza subiri. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Wewe Yanga, ndio maana umesoma kwa nguvu. Tumalizie, mbona unaliacha?
Haya.
Ehe.
Mjipange, mziki
Tuanze mwanzo, Yanga.
Yanga nyie pigeni kelele, tunawaandalia maumivu. Ndani ya toleo maalumu la Prisons kwa timu za Bongo.
Bado hujamaliza bana.
Ndio hujamaliza.
Sawa, naona unacheka na msaidie kumalizia hapo. Malizia. Sawa. Malizia, ehe.
Tukiangalia katika Nipashe ya leo Jumatano, michezo na burudani, nasema kwamba mjipange, mziki umetimia Yanga.
Hiyo picha hapo unaiona lakini?
Naiona ndio.
Huyo ni nani huyo? Hebu mtaje jina.
Da, bana mimi simjui kusema kweli.
Huyo mjui huyo?
Mimi simjui mama.
Kabisa umjui?
Kweli simjui yani.
Eti jamani huyu nani huyu?
Yuko wapi?
Eti hebu nani huyu?
Hebu msaidie.
Ata nani?
Na pia umjui?
Lazima wamkatae.
Mimi simjui kweli yani.
Nani anamfahamu? Nani?
Aziz Ki.
Aziz Ki anasema.
Kwa mimi la nimesikia brother anaitwa Aziz Ki.
Aziz Ki huyo.
Basi leo ndo namsikia yani.
Yaani kwamba humjui kabisa Aziz Ki.
Nilikuwa simjui yani.
Labda ungemuuliza yule aliyenyanyua mkono juu.
Tuendelee kusoma.
Kuna upande wa pili anasema Mayele akiona cha moto atengwa mazoezini. Sasa atengwa kivipi yani? Lazima ujiulize kwa nini ametengwa. Yanga ya tamba.
Wewe unahisi kwa nini atakuwa ametengwa?
Sijajua kwa nini. Huyo ni mtani wa jadi, kwa hiyo ana haja ya kujaji sana. Yanga tamba sasa ni dozi juu ya dozi.
Wanasema huko Avic Town ni balaa, hayo mazoezi huko Misri hayaingii ndani.
Hizo ni kelele za Simba na Yanga. Lakini ukiangalia upande wa pili aloenda Misri na alokuwepo hapa, finali inajulikana, mpira dakika 90 taongelewa zaidi.
Kwa wale Misri ni balaa zaidi.
Hatuwezi kusema balaa zaidi kwa sababu anaweza kaenda kule akarudi hapa na akaja dakika 90 na akafungwa. Anaweza akabaki hapa akaja dakika 90 na akafunga au akamfunga mtu. Hii pre-season ni katika kitu ambacho Simba inaenda kujiandaa sawa na maandalizi mengine ya msimu ujao. Na huyu alobaki hapa na yeye atakutana pia na wengine hapa hapa ambao atacheza nao hapa hapa kama KMK, anaweza kama hata Zanzibar, wapi huku bara, popote pale anaruhusiwa kuomba. Ila katika hayo maombi ni mawili, anaweza kaomba kanyimwa, kaomba akapewa. Na unaweza kucheza tena na watoto hata miaka 20, miaka 18, sawa. Ni kutokana na utakaoomba maombi na utakaokubalia. Unaweza kusema Misri wa miaka 20 watoto, kumbe na watu wazima, wale ni Waarabu wale, makuzi ni fast.
Kwa hiyo kwa tafsiri yako ni kwamba tarehe 13 jasho na damu zitamwagika.
Kikubwa kwamba ni kujiandaa kama tunavyoongea. Yani kubwa ni maandalizi mazuri, tuangalie uchezaji. Yaani unapokuwa kwenye usajili kama hivi, unakuwa yani wanakuambia usajili ni kama unavyooa, omba Mungu ujalie upate mke mwema mwenye kutulia. Yani usajili, msajili mchezaji ambaye atakuja atacheza vizuri na ataperform katika mchezo.
Sawa, kwa hiyo kwa namna ambavyo Simba wamesajili, wewe sasa ukiwa kama shabiki kindakindaki wa Simba, umevaa pia jezi hapa ya Simba, umeutazama vipi?
Kwa usajili hatuwezi kusema kwamba ni usajili mbaya. Usajili siku zote, timu zote unakuwaga ni mzuri. Ila tunacho perform ni dakika 90 mtu anapokwenda kuangalia mchezo uwanjani.
Umekuwaje?
Yani mchezaji anatakuwa so tuseme for example mfano, si ndio? Aziz Ki kasajiliwa kwa hela nyingi sana. Sawa. Mungu anaweza akasaidia akaja kwenye uwanja akaanza dakika 90 zote kamili na akaperform mpira. Au Mungu anaweza kajalia yani zile dakika 90 kwake zikawa ni chungu.
Asiperform.
Asiperform, watu wataumia kwani tumetoa hela nyingi sana kwa mchezaji ambaye hatuperform naye. Itazidi kutuuma.
Sawa, mimi nimejaribu kukuelewa. Tumalizie pia hapo vichwa vingine vya habari ambavyo vimejitokeza katika gazeti hilo la Champion.
Tukimalizia hapa nasema Yanga atamba sasa ni dozi juu ya dozi.
Yaani dozi juu ya dozi, kila anayefuata anapigwa.
Dozi juu ya dozi. Hamna shida. Ukiangalia upande wa pili nasema Morrison na Bangala yashusha pressure, washusha pressure.
Hivi, hebu subiri kwanza.
Sijajua kwa nini wanashusha pressure.
Morrison ametoka Simba amerudi Yanga.
Yeah.
Wewe shabiki wa Simba ulilipokeaje?
Nilipokea vizuri sana kutokana na nini? Morrison ni mchezaji ambaye, sawa, kwa uchezaji wake kwa hapa kwetu hakuna mtu anacheza kama mchezaji wake ule, uchezaji wake ule.
Morrison.
Morrison hakuna. Na uchezaji wake ule sema ni kwamba yeye hana nidhamu na mpira. Sawa? Ana uwezo wa kucheza dakika 90 na ni mchezaji ambaye kwamba kwanza hana majeruhi hovyo kwa hovyo. Ataumia leo, kesho kutwa atacheza. Yule pale. Yaani kwanza akicheza atacheza dakika 80 sababu huo ni mchezaji ambaye asha win mpira. Umeona? Na Morrison kama Morrison ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Sema Morrison kama Morrison, shida inayomsumbua nidhamu katika mpira. Hiyo tu. Ila ni mchezaji ambaye yuko vizuri na anaperform katika game lake. Hatari. Yuko vizuri.
Mmoja ya wachezaji ambao wanahusishwa kuja kujiunga na timu ya Simba ni Nelson Okwa. Umeshawahi kumfuatilia kidogo huyu mchezaji ni wa namna gani?
Ya, sijafuatilia kwa undani sana ila kwa huko ninavyo, yani kwa historia anavyosemekana ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Si anatokea Ghana. Wanavyodai ni mchezaji mzuri. Yani tunarudi kama mwanzo tulivyosema, yani kumsajili mchezaji sio kazi, ila kazi ni kuperform katika uwanja.
Asante. Anasema kusajili mchezaji sio kazi, kazi ni huyo mchezaji anakwenda kuperform au ataenda kuwa na mchezo aina gani. Nilikuwa katika maeneo haya ya Makumbusho, nimekutana hapa na wadau wa mpira, tumesoma vichwa vya magazeti ambavyo vimejitokeza kwa siku ya leo. Wamesoma hapo, tumemsikia shabiki wa Yanga alisoma gazeti, lakini pia tumemaliza na shabiki wa Simba amemaliza na gazeti la Mwana Sport, ametusomea vichwa vya mbele kabisa vya magazeti ambavyo vimejitokeza. Naitwa Latifa, niite shabiki Pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Kabla sijakuaga, nikupe habari nzuri kutokea kwa Robi Sportswear. Wanauza viatu vizuri pale Kariakoo, mkabala kabisa na ile shule ya Big Bon. Ukifika pale utakutana na duka kubwa Robi Sportswear, bila kuwasahau Vunja Bei wanauza, lakini pia wanasambaza jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Sahau pia na timu nyingine wanauza nao pia Ndambo UPVC and Glass wanauza bidhaa zenye material ya PVC, lakini pia wanatengeneza madirisha pamoja na milango ya PVC pamoja na aluminium. Wanapatikana pale Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Ukifika pale utakutana na Ndambo UPVC and Glass. Naitwa Latifa, niite shabiki machachari, pengine siku kutokea ulimwenguni kote. Mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.